Kundi ambalo liko kwenye hatari kubwa ya kupoteza ufalme wa mbinguni, ambalo ni kundi linaonekana kwa macho ya nyama ya kwamba liko karibu sana na mbingu, liko karibu na kiti cha enzi. Ni kundi la watakatifu ambao wamepewa dhamana ya kusimama madhabahuni. Ninazungumza na kundi ambalo limepewa dhamana katika madhabahu, wachungaji, wainjilisti, manabii, mitume na waombaji, waimbaji wa nyimbo za Injili. Hili kundi, rafiki yangu, kwa macho ya nyama linaonekana ya kwamba liko karibu sana na msalaba. Watu wa kawaida washirika wanapopata changamoto wanawakimbilia watumishi hawa bila kujua ya kwamba hata wao huenda hawako sawasawa. Rafiki yangu, kundi hili ni kundi ambalo limejisahau kuanza kujihesabia kwanza ndani, linahesabia watu wengine makosa, linasahau lenyewe kwamba limepewa dhamana ya kusimama, lakini wajibu wa kutengeneza na kujipeleleza nafsi na kutubu dhambi ni wajibu wa kila mmoja, haijalishi ni mchungaji au mtume. Kwa hiyo ndio maana nazungumza sekta ambayo shetani ataifanya watu wengi washangae katika siku ya mwisho ni kuona wachungaji wengi, manabii wengi, waimbaji wengi, wachungaji na maaskofu, mapadri, watu mbalimbali wakubwa katika imani ambao wanaheshimika, ni maarufu, ndio ambao wataongoza kuingia katika moto wa jehanamu. Kwa nini? Ni kundi limejisahau, linanyosha mikono kuwapazia watu wazitubu dhambi. Rafiki yangu, sikiliza nikwambie, kundi hili halihitaji kuonywa, lina kiburi sasa hivi katika nyakati za mwisho. Ni kundi ambalo limeota kiburi ndani, linajinyanyua, halihitaji kabisa hata maonyo, halihitaji mtu yeyote kuja kusema akazungumza mchungaji hauendi sawa. Ni kundi linaogopwa, na ndio maana limeota mizizi ya dhambi, halihitaji kujipeleleza. Utakatifu umekosekana. Rafiki yangu, ni kundi ambalo liko kwenye hatari sana. Ndugu yangu, nataka nikwambie wewe ambao unanisikiliza, ukiwa kama mtumishi, ombea sana utumishi wako. Usiwe mtu wa kunyosha kidole kwa watu ukasahau mwenyewe. Wewe mwenyewe uko kwenye wajibu wa kusimama kuosha vazi lako. Osha vazi lako, maana Yesu anapokuja hatotazama uchungaji wako, hatatazama uimbaji wako, atatazama ndani ya moyo wako ulisimamaje. Rafiki yangu, nataka nikwambie uko kwenye kundi la hatari sana. Kama utasahau ya kwamba una wajibu wa kusimama kama hao unaowasimamia na kuwahubiri. Rafiki yangu, unapohubiri, rafiki yangu, kumbuka hata we mwenyewe ujihubirie kwanza. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie uwepo katika kundi la watumishi ambao watakaoingia katika ufalme wa mbinguni. Nikwambie jambo moja la mwisho, kunako watu ambao walioijenga safina ndani ya miaka 120 wakiwa na Nuhu, ndipo hao hao ambao walijenga safina, baadhi yao hawakuingia katika safina na ndipo wakafungiwa nje. Kwa hiyo rafiki yangu, kunako hatari kubwa ya watu ambao wanaopiga kelele madhabahuni, wamejita mavyeo makubwa, mitume, manabii, maaskofu, vyeo vya kutisha. Ni kundi ambalo liko kwenye hatari sana. Nazungumza na wewe rafiki yangu, iponye nafsi yako mwenyewe, usiangalie cheo chako cha utumishi wako. Ponya nafsi yako mwenyewe, ponya nafsi yako. Sikiliza nikwambie, hata kama utaanguka, watumishi wa Mungu wengi tunaanguka, lakini tunapoanguka tunajaribu kuficha ficha, tunatafuta maandiko ya kupozapoza dhambi. Dhambi haifichwi fichi, haipozwi pozwi. Isikie ile hatia na uitii ile hatia, inahitaji utengeneze. Tubu. Anapokuja mtu kukwambia umeanguka, ujipeleleze mwenyewe, kubali maonyo. Watumishi wa leo wengi hawakutaki maonyo, wanajihesabia haki. Ni kundi la hatari sana, ni kundi ambalo liko kwenye njia mbaya ya kupoteza ufalme wa mbinguni. Rafiki yangu, mimi mwenyewe ni dhaifu, kuna wakati nadondoka, ninapoanguka katika dhambi ninamwambia Yesu, nisaidie, nisaidie. Musa alianguka lakini alitubu. Kumbuka rafiki yangu, kumbuka rafiki yangu, kuna watumishi wengi katika Biblia walianguka katika dhambi. Hakuna mkamilifu, walianguka katika dhambi, lakini waliweza kutambua makosa, wakatengeneza, wakatubu, hawakujihesabia haki. Rafiki yangu, ni kundi la watumishi liko kwenye hatari Linatazamwa na watu kwamba ni sehemu ya watakatifu.
Ipo habari mbalimbali tusikia kama ni mwimbaji, nyimbo zake zikapigwa hata zile ambazo zilikuwa zimesaulika kuanzia awamu ya kwanza mpaka ya mwisho.
Lakini rafiki yangu, usiote kiburi ukasahau ya kwamba una wajibu wa kutubu dhambi. Mungu akusaidie katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mchango.